Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuongelee. Wandugu zangu, yanayopita katika dunia hii yanaomba uvumilivu sana na kuyaelewa si rahisi. Kuna lugha fulani ambao watu wa akili walikaa chini wakafikiria na wakasema kwamba unapoelimisha mwanamke unaelimisha taifa. Na ni kweli hawakukosea kabisa. Unapoelimisha mwanamke unaelimisha taifa. Kwa nini walizungumza hivyo? Kwa sababu waliona majukumu ambao mama huwa yuko nayo dhidi ya familia, inatakiwa wawekeze nguvu sana kwake. Na katika mila na desturi zetu, hususan sisi wa Afrika, hiyo ni kweli kabisa. Kuna kipindi hata mama familia pale ambapo kabisa uwezo hamna, lakini mama anasimama, kama ni kusomesha watoto anasomesha, ni majukumu, hata kubeba nyumba. Ndio maana walisema unapoelimisha mwanamke unaelimisha taifa. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba haya tunayoshuhudia leo, nina wasiwasi kwamba unapoelimisha mwanamke wa sasa, kama ndio kuelimisha taifa, basi hilo taifa litakuwa la ajabu sana. Haya tunayoshuhudia kila siku yanayopita kwenye madada zetu, wa mama zetu, ama wanawake tu kwa jumla. Kwa leo tuseme kwamba ile kauli ya wazee waliosema kwamba ukielimisha mwanamke unaelimisha taifa, wandugu zangu nawaambia kwamba hilo taifa sipati picha namna gani hilo taifa litakuwa kwa siku ya leo hii. Hilo litaitwa Taifa Stars, maana wote watakuwa mastar, halitakuwa taifa ambalo litaenda vizuri kabisa. Mivalio, tabia za watu za kila siku, aina ya watu jinsi wanavyoongea, hayabariki kabisa. Na hususan sisi wa Afrika ambao tunazingatia mila na desturi kabisa, maadili yameondoka kabisa. Sijui kama kweli kwa muda huu tunaoishi tutaweza tena kulitumia neno lile kusema kwamba unapofundisha mwanamke ama unapomwelimisha unaelimisha taifa. Sipate picha hilo taifa litakuwa taifa la aina gani. Na kama wewe ndugu yangu, kwa kizazi hiki ambao tuko nacho sasa hivi, una picha ambao kizazi kwamba tukielimisha mwanamke tunaelimisha taifa, una picha kidogo la namna gani hilo taifa litakavyokuwa? Weka maoni yako hapa ili tuweze kusikia. Asante sana, na Mungu atenda kutubariki kwamba taifa tutakalolitengeneza litakuwa bora zaidi kuzidi zile taifa ambao wazee wetu ile picha walikuwa nayo. Amena sana.